Missenyi hapa tuko mpakani, lakini nimependa sana jinsi ambavyo mna utaratibu wa kuwawezesha vijana kufanya biashara ya mpakani, yaani hii wanasema cross border trading. Mnafanya vizuri sana. Tuutumie mpaka wetu wa Mutukura kibiashara, tutumie vizuri mpaka wetu wa Mutukura kuwawezesha wananchi kiuchumi, kwa sababu hawa vijana wa bodaboda hawa bado watatumika kusafirisha wafanyabiashara, kusafirisha bidhaa halali na wafanyabiashara halali, lakini vile vile wanaokuja kununua bidhaa za mpakani basi wanunue bidhaa ambazo zingine zinatumika na vikundi tulivyoviwezesha. Tutumie mpaka wetu huu kufanya biashara vizuri sana na wananchi wetu wazidi kupata faida ya mpaka wetu huu. Mpango mnao, mnaendelea nao, basi ni vema mpango huu tukaupanua zaidi, kwa sababu mpaka tulionao ni mkubwa na ni mpaka mzuri na mpaka ambao umechangamka kibiashara. Basi tutumie mpaka wetu kufanya biashara hizi. Hata hizi vitanda tunavyotengeneza, bidhaa tunazotengeneza wajasiriamali zikauzwe pale mpakani, ili wageni waweze kuzinunua, waone bidhaa zetu zilivyo nzuri. Lakini na sisi wenyewe Watanzania tununue bidhaa tunazotengeneza wenyewe nchini, tukipende kitu ambacho tunatengeneza sisi wenyewe. Tumeshuhudia hapa ungalisho unavyotengenezwa, unatengenezwa vizuri kabisa, wala hakuna chemicals zilizoongezwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni natural. Soya tunalima wenyewe Missenyi, mihogo tunalima wenyewe Missenyi, maharage tunalima wenyewe Missenyi, karanga tunalima wenyewe Missenyi, alafu na watengenezaji wa unga kuongeza thamani wako wanapatikana Missenyi. Kwa hiyo tuendelee kuwafundisha na kuwapa elimu ya ujasiriamali vikundi hivi ili waweze kujua jinsi gani ya kuongeza thamani ya bidhaa.